Mimi sina hata shilingi 10.
Makubwa. Asa kaka unakujaje kula chakula bila hela?
Ndio hivyo, na siku ya tatu dadangu sijakula. Na ndio maana nimekuomba, nakuomba sana.
Mhm. Kisikia Firauni utastaajabu ya Musa. Baba, naomba hela. Sawa eh? Mimi mwenzio hapa sijaja kucheza, nafanya biashara na wala ningekwenda kuchukua mchele kule sokoni, ningekuwa nasaidia watoto yatima.
Dadangu taratibu basi, nakuomba please, samahani.
Naomba hela.
Ndio maana nimetanguliza samahani dadangu, nakuomba.
Samani nasaidia nini mimi na biashara yangu kaka? Samani nasaidia nini?
Kuwa na roho ya kibinadamu basi.
Ha.
Nakuomba please.
Ubinadamu upi unaotaka wewe? Baba, fanya haraka.
Dadangu, tusifikie huku, sio vizuri, huku sio pabaya dadangu.
Dada, dada. Nitakulipa bili.
Pumbavu mkubwa wewe. Unakuja kula una hela.
Blaza, asante sana. Kwani umenisevu sana siku ile mgawani. Lakini blaza, maisha yangu magumu sana. Muda mwingine hadi nayatamani maisha yako. Nipo chuo mwaka wa pili nasoma, ila maisha yangu magumu sana. Hata sielewi ada nalipa vipi. Hata boom lenyewe sina. Ukiangalia mimi sijasoma shule ya serikali. Nimesoma private, na unavyojua ni kipindi nasoma nilikuwa kuna washikaji walikuwa wananisaidia. Lakini hata huku chuo ninaposoma wapo pia kampani ambayo nilikuwa napata, lakini sasa hivi siko nayo. Wote wamenikimbia. Na nilikuwa nina vibiashara vidogo vidogo, vote vimefeli, mtaji wote umekufa. Yaani hata sielewi kula kwangu hapa nilipo ni pa shida, na kula kwa kunyanyaswa. Yaani hata nashindwa nifanye nini. Laza muda mwingine natamani hata nirudi kijijini, niache shule. Nafika kipindi natamani kabisa niingie mtaani niwe mkabaji tu.
No, hebu acha. Kuna wakati utafika watu walio karibu yako unaotegemea watakwenda mbali, nao utajikuta umebaki peke yako. Kuna wakati marafiki unaosoma nao sasa watakwenda mbali, nao utajikuta umebaki peke yako. Ingawaje marafiki huja na kutoweka, wengi hutofautiana. Kuna wakati watu unaotegemea katika maisha yako watakuwa mbali sana na wewe, na utashangaa unapokuwa na tatizo, ingawaje ni watu wa karibu yako, lakini watashindwa kukusaidia. Na kuna watu ambao unadhani ukipata shida watakuwa wa kwanza kukusaidia, lakini kuna wakati hawatakusaidia. Kuna vitu unavipenda sana na unahisi katika maisha yako kama utavikosa maisha yako hayatakuwa na ladha au hayatapendeza. Pia kuna mambo ambayo unayapitia sasa, unahisi kwa uzito yalionayo hayo mambo huwezi kuchomoka. Vitu vingi tunavyokutana navyo katika maisha yetu huwa ni chachu ya kutukatisha tamaa kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri hilo nalitambua, si ndio eh? Basi kuna baadhi ya watu mnaofahamiana nao sana na unahisi mnapendana mno, lakini kuna wakati watu hao hao watakusema vibaya na kukusengenya badala ya kukushauri. Sisi ndivyo binadamu tulivyo. Kila kitu unachokiona sasa, miaka 5 au 10 ijayo vitabadilika kabisa, na huenda havitabadilika, lakini mfumo wake utakuwa kitofauti mno. Pindi utakapokuwa peke yako, ndipo utagundua kuwa wewe hapo ulikuwa na baba yako zamani na baba wa sasa ni wewe.
Kila kitu kitakuwa mikononi mwako. Maamuzi yako yataenda kutengeneza maisha yako. Ukiutambua wakati wa kuwa peke yako, utapata mwanya kuweza kujua nini unaweza na nini hauwezi. Ukipata nafasi ya kuwa peke yako, utapambana na nguvu zote, ukitumaini Mungu atakusaidia katika hali ulionayo. Maisha yatakwenda kule unakotaka kutoka na mtazamo wako katika changamoto pindi unapokuwa peke yako. Mtu mmoja aliwahi kusema, ukiweza kusimama peke yako kwa dakika 30, basi unaweza kusimama peke yako katika changamoto ukiwa na Mungu wako. Kuwa peke yako haimaanishi kukataa ushauri kutoka kwa watu wengine, bali kuna baadhi ya mambo unatakiwa kujifunza kuyafanya wewe mwenyewe, kwani hayo yatakuwa mwanzo mzuri wa kujitegemea. Kulala mapema na kuamka mapema ni moja ya kanuni ya afya. Ukitaka kuamka mapema, usisubiri alamu ndio ikuamshe, wala simu ikupigie kelele au mtu mwingine akuamshe. Wewe mwenyewe unaweza kutengeneza nidhamu katika kuamka na ukaweza kujitegemea kabisa. Wakati ni sasa. Amua kujifunza au kujenga tabia kufanya mambo yako wewe mwenyewe, huku ukimshirikisha Mungu. Kuna siku utakuja kupata faida kubwa katika kufanikisha mambo yako. Amua na unaweza. Kila kitu unachotaka kufanya kuanza ni leo. Tengeneza tabia kufanya mambo wewe mwenyewe. Ubarikiwe sana katika maisha yako.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.